Bana, tupo kwenye Media Day ya JKT Tanzania huku Mbweni katika dimba la Meja Isamuhyo. Tumekutana na Nyanda la Boli, namzungumzia Chalamanda. Leo tutazungumza naye story mbili tatu kuhusiana na maisha, lakini pia maisha ndani ya JKT Tanzania. Lakini je, vipi kuhusu malengo yake binafsi? Yote atayazungumza Nyanda. Kwema?
Kwema kaka.
Kwa vizuri?
Mungu ni mwema.
Bana, kwanza hongera sana kwa kuwa na kiwango bora sana hivi sasa. Siri kubwa iliyokuwepo nyuma ya Chalamanda ni ipi?
Nashukuru. Nashukuru. Siri kubwa ni kufanya vizuri mazoezini kila siku, kuendelea kujifunza kila siku. Naamini hiyo pia inachangia kuleta kiwango kizuri, kusikiliza nini mwalimu anasema na kujituma mwenyewe. Yeah.
Wewe tunaweza tukasema kwa pamoja kati ya magolikipa ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi yetu. Kipi kipo nyuma yako zaidi zaidi?
Na ni hivyo kupambana, kupambana kila siku kwa ajili ya maisha, unajua. Hii ndo kazi yangu ambayo nimeichagua, kwa hiyo nafanya vizuri ili mradi maisha yangu yaende vizuri.
Nataka nijue tukio gani kubwa ambalo huwezi kuja kulisahau tokeo umeanza kucheza mpira mpaka kufika hivi sasa.
Matukio mengine ya kawaida tu. Ya kawaida, lakini yote kwa yote kitu ambacho nakumbuka ni kupotelewa na wazazi wakati niko siku moja kabla ya mchezo. Nilipewa taarifa ya mzazi kufariki, kwa hiyo hiyo ugumu ndio ilikuwa hiyo siku. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa kwangu ngumu sana. Yeah. Kwa vitu vingine vyote vya kawaida kawaida tu.
Vipi lakini baada ya kupata hiko kitu kwamba walifariki wote wawili kwa wakati mmoja?
Hapana, hapana. Walipishana pishana.
Walipishana pishana. Ulikuwa huja drop kiwango hivi?
Hamna, kwa sababu kwenye timu kuna watu wazima, lakini sio hapa, huko nyuma ambao nilikuwa kucheza.
Ndio.
Kuna watu wazima, nakatisha chini, naamini mambo mengine utakaendelea fresh.
Mkajenga au mwingine tena. Lakini vipi ushindani ndani ya JKT Tanzania kwa upande wa magolikipa ukoje?
Ushindani mkubwa kwa sababu kila mtu unajua hamna alisajiliwa kuja kwa nje. Kila mtu anatamani kucheza, kila mtu ana hali ya kucheza, kwa hiyo na akipata nafasi mtu anacheza. Kwa hiyo ushindani mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini inafika muda ni maamuzi ya mwalimu tu nani aanze naye, lakini wote tuko vizuri kiujumla.
Mimi naweza kusema katika magolikipa ambao mlikuwa kwenye JKT Tanzania wewe ndio senior. Wale wengine ambao kama ndo wanakuja hivi, mkikutana mkizungumza, kitu gani kikubwa ambacho mnakizungumza? Maana kuna wengine labda wanaweza kusema magolikipa watu ambao mpo kwenye mnatafuta namba moja mnakuwa kama ni mahasimu hivi. Lakini vipi kwa upande wa JKT Tanzania, vitu gani vikubwa ambavyo huwa mnavizungumza nyinyi kama magolikipa?
Kwanza ni upendo. Kwanza ni upendo kwa sababu unajua kama ulivyosema inaaminika makipa ni watu ambao fulani hawapendani, lakini sio kweli.
Ndio.
Inategemea na sehemu gani ya kazi, lakini kitu ambacho nikuta hapa kwanza ni upendo.
Ndio.
Upendo, haijalishi nani anacheza, nani amepata nafasi kwa hiyo siku. Kikubwa ni kupambana tu, wewe nafasi yako ikifika ndio ufanye vizuri, lakini yote kwa yote kuishi kwa upendo.
Yeah.
Yeah.
Wewe unaweza kusema kama ni mkongwe kama nilivyosema mwanzo, jambo kubwa ambalo unamwambia kijana kama walikuwepo kwenye kikosi chako ili waweze kufikia malengo yao makubwa, kwa sababu una experience kubwa sana.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kuambia ni kuvumilia nafasi. Unajua mpira ni mchezo wa nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo sione hujacheza au sione hajacheza akapaniki akaona kwamba vipi. Unajua kuna muda anaweza kana yuko tayari, anajihisi yuko tayari, lakini kumbe nafasi bado, muda wake bado. Kwa hiyo mimi naamini ni kuamini kwenye muda.
Yeah.
Yeah, muda ukifika naamini nafasi yako, hata kama usiwe vizuri kiasi kikubwa, lakini utaona tu unacheza. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini ni mpira ni mchezo wa nafasi. Kwa hiyo avumilie, apate nafasi atacheza.
Wewe ni golikipa unakutana na mikwaju mirefu sana. Nataka nijue unaamini uchawi kwenye mpira?
Inasemekana uchawi upo, lakini mimi sijawahi kushuhudia live. Lakini wanasema uchawi upo.
Yeah.
Lakini binafsi sijawahi kushuhudia.
Hamna tukio lolote ambalo liliwahi kutokea wakati upo golini ukahisi kwamba hii itakuwa ushirikina upo hapa?
Hapana, sijawahi kupata experience hiyo bado, lakini nishasikiaga tu uchawi upo, lakini sijawahi kupata experience ya kusema kwamba hii ni uchawi. Bado sijaamini.
Bwana, moja kati ya mechi ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwenye vijiwe mbalimbali, kuruhusu bao 5 dhidi ya Yanga. Ilikuwaje ile kwanza wewe mwenyewe kabla mchezo ulipo, wengine walikuwa wanasema mliingia, yani mlikuwa mjawapa heshima yao Yanga Afrika. Nataka nijue kwenye kikosi kabla hata mechi yenyewe ilikuwa haijaanza, jambo kubwa ambalo mlikuwa mnakizungumza ni lipi?
Kwanza unajua kila timu inakuwa na malengo yake.
Ndio.
Ya, sisi tuna malengo kama timu.
Yeah.
Kwa hiyo tulienda kukamilisha zile, yani kwenda kuzikimbilia zile yale malengo yetu ambayo tulikuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulienda na plani zetu.
Yeah.
Sio kama tujaheshimu Yanga, tulienda na plani zetu ambayo mwalimu aliziandaa. Zimeenda, zimefeli, na maana Yanga wampata ushindi. Kwa hiyo mimi naamini hata kama tungeshinda pale, usingekuja kuniuliza ile swali.
Yeah.
Simeelewa? Kwa sababu tumefungwa na maana kuja kuniuliza swali. Lakini yote kwa yote ina maana kwamba sisi tulienda na plani yetu.
Ndio.
Plani imegoma ambayo tulienda nao, wenzetu wampata alama. Kwa hiyo ni part of football.
Jambo kubwa ambalo mlikuwa mmezungumza baada ya saa kutoka pale nyie kama wachezaji, uongozi, jambo gani kubwa ambalo mliambiwa?
Tujaua, tujakufa.
Ina maana bado tuna nguvu, tuamke, tuinue vichwa vyetu, tuendelee kupambana kwa sababu kuna mechi zingine ambazo ziliendelea baada ya hapo, kuna FA, kuna nini. Kwa hiyo naamini baada ya hapo tukarudi uwanja mazoezi kurekebisha yale ambayo tulipoteza na mazuri ambayo tulipatia kwenye ile mechi tukarekebisha, tukaja kufanya vizuri katika hizo mechi ambazo zilifika mbele yetu.
Wewe kama mchezaji ile siku, mchezaji gani ambaye unaweza kabisa alikuwa anakupatia ugumu sana namna ambavyo alikuwa anashambulia?
Hamna, kama nilivyokuambia kwamba ni part ya football, na maana sisi tulienda na plani yetu haikuenda vile ambavyo mwalimu alitaka, tukaruhusu idadi kubwa ya magoli, lakini Yanga niwapongeze Yanga, walicheza vizuri, umeona, wakapata matokeo, sisi hatukupata matokeo na hatukupata hata goli. Kwa hiyo naamini kwamba ni moja ya kujifunza pia. Tukarudi uwanja wa mazoezi tukajifunza wapi tulikosea, wapi tukapatia. Naamini kama ulivyoshuhudia mechi zilizofuata tukafanya vizuri.
Lakini wewe kama golikipa ilikutesa sana ile?
Kawaida kwa sababu kama upo kwenye hii football huwezi ukisema utateseka mara ngapi? Utateseka mara kwa sababu kuanzia mechi zote mwanzo msimu hadi leo umeanza kufungwa leo. Sijaanza kufungwa leo, sijaanza kufungwa hapa JKT, sijaanza kufungwa huko. Kwa hiyo ina maana ni football, kikubwa ni kurekebisha yale ambayo unafanya ndio unakosea.
Malengo yako makubwa wewe kama mchezaji mpaka hivi sasa ni yapi?
Mimi na malengo ya kufika mbali, sio JKT. Yeah, lakini kwa sasa hivi malengo yangu ni kuifanya JKT iwe katika zile timu ambazo zipo kwenye kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niko kwenye kupambania hiyo na timu pia kwenda kupambania hiyo. Kwa hiyo binafsi nataka kufika mbali zaidi.
Jambo gani unatamani ulifanye kabla hujakuja kustaafu kucheza soka?
Naamini tu mpira una nyanja nyingi. Tofauti na kucheza, naamini huko mbele Mungu akijalia kupata nafasi hata ya kusoma, tutapata nafasi ya kusoma kwa sababu kama unapenda mpira na maana utakuwepo kwenye sekta hizo nyingi nyingi. Kuna watu wengi wanahitaji msaada, umeona? Kuna huko vijijini ambazo wengine hawajawahi kufika mjini, wanatamani kufika huku. Kwa hiyo na maana inshallah ikitokea siku na kuja kutandika daruga au kuachana na mpira, lakini je nisaidie kwenye nyanja zingine, lakini tu kwenye football tu.
Kwa hiyo unatamani tutegemee unaweza kuwa kocha hivi?
Inawezekana pia, sio mbaya, inaweza kuwa kocha au kwa mtu yeyote, lakini kwenye ndani ya football.
Ndani ya football.
Kwa sababu bado football ni sehemu ya maisha yangu.
Ukipata nafasi ya kushauri kitu chochote kwenye ligi yetu, utashauri kitu gani?
Kila mtu afanye kazi yake tu. Kila mtu afanye kazi yake, mchezaji afanye kazi yake, kocha afundishe, mwenye mamlaka kufanya kuendesha mpira, endesha mpira, mwenye kila kitu afanye mtu kwa kazi yake kwa inavyopaswa.
Ukiwa nyumbani, sio mtu fulani wa kujenga brand hivi au ni mtu wa namna gani? Ukifika sasa mtaani kwenu kule, sio mtu fulani wa kusema ah, mimi saizi nishakuwa mtu mkubwa Chalamanda?
Mimi ni mtu simple tu, maisha yangu ya kawaida. Sina mambo ya brand brand, lakini ikifika muda wa kuweka brand ipo. Ikifika muda hapa brand inahitajika bana, ikifika muda kuishi maisha ya kawaida hivyo, kwa sababu maisha jue sio football tu. Kwa hiyo kila nyakati ina kitu chake.
Kila kitu kina. Bana, sasa zungumza sana mashabiki wa Chalamanda ambao wana matumaini makubwa sana kwa upande wako wewe.
Mashabiki nawapenda kwa sababu wananisupport, naamini hata siku nikifanya vibaya wako upande wangu na siku pia nikifanya vizuri wako upande wangu. Kwa hiyo mimi naamini nitaendelea kufanya vizuri ili niwafurahishe. Bado tuna muda wa kujifunza, bado tuna muda wa kujifunza. Kwa hiyo naamini wasubiri vitu vizuri tu kutoka kwa Chalamanda.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.